Eti kisa mimba, eti kisa mimba, ndoa kwake chungu huyu dada. Eti kisa mimba, eti kisa mimba, eti kisa mimba, ndoa kwake chungu huyu dada.
Eti kisa mimba ya kwanza anataka kuitoa ye. Eti kisa mimba hii ya kwanza anataka kuitoa ye. Walio wengi.
Ni makubwa. Furaha ndoa yangu sioni. Hivyo nataka kuwa kiumbe ambacho kina makosa kwako. Kama nilitokaje baba nipe talaka yangu?
Unasemaje? Eti kama nimekuchoka. Sikiliza nikwambie Kape. Mimi sijakuchoka na siwezi kukupa talaka. Ukitaka nikupe talaka, toa hiyo mimba. Sawa sawa? Oho. Kumbe kuna wanawake wengine mnasababisha wanaume sisi tuonekane makatili na kutubatiza majina kama makatili wa kijinsia. Sasa sikiliza. Natoka. Nikirudi sihitaji kusikia hilo swala la mimba.
Eti kisa mimba, eti kisa mimba, ndoa kwake chungu huyu dada. Eti kisa mimba, eti kisa mimba, eti kisa mimba, ndoa kwake chungu huyu dada.
Eti kisa mimba ya kwanza anataka kuitoa ye. Eti kisa mimba hii ya kwanza anataka kuitoa ye. Walio wengi wanatoa mimba kwa sababu ya maisha na wengine kudanganywa watafanikiwa kwa masharti ya mganga.
Kuna tatizo gani? Sasa mbona uniambii chochote? Nakuuliza hunielezi chochote. Hebu twende ndani kwanza.
Ndoa kwake chungu huyu dada. Eti kisa mimba, eti kisa mimba, eti kisa mimba, ndoa kwake.
Hapo ulipofika, mimi siwezi kushauri chochote kibaya chenye kumpa maumivu Kape.
Enieni rafiki yangu. Unajua fika mimi na Kape tunapendana sana. Na hata siku moja sikuwahi kuthubutu kunyanyua mkono wangu kumpiga mke wangu. Ila ni hasira tu.
Alijua hilo, ila siku zote wanasema mwenye kuelekezwa anaelewa pale ambapo anapoelekezwa. Cha kufanya, fanya kitu kimoja tu, tumia utulivu, unyenyekevu. Mimi na imani ipo siku atakuelewa tu, atakuwa ni
Halo mama. Safi tu. Shikamoo. Ah, sawa, nimekuelewa mama. Sawa.
atakuwa yuko nyumbani.
Huyu ni mama mkwe.
Nimekuona. Kwani kuna kitu ulichosahau kwangu?
Amina, hebu nisikilize kwanza. Huwezi kupata majibu sahihi usipopewa majibu na mwenye majibu. Mimi nimeshatubu kwako na nimeshakuwa msafi. Hebu rudi Amina wangu kwanza.
Umetubu. Unajua kosa lilotubu na ukajirekebisha. Mwanamke ni mtu mwenye uvumilivu, haijalishi mambo gani anapitia na ana ugumu kiasi gani. Nimekuvumilia mengi sana, lakini kwa hili nimeshindwa. Sasa basi, kuanzia sasa sitaki unifuatilie.
Amina. Amina.
Sasa hizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Nimekuita mwanangu, kuna jambo linanishangaza sana. Mkeo kanieleza kila kitu kwamba unahitaji mimba yake uitoe. Hivi kwa nini?
Samahani mama, ni kweli nahitaji mke wangu atoe mimba, ila
Ishia hapo hapo tena, usiendelee kuongea. Hivi baba, kwa nini unahitaji kuitoa hii mimba na kwa sababu gani? Naomba unielewe. Kama huwezi kuilea, mimi nitailea. Na kuhusu swala la kutoa mimba, hilo sahau tena. Hey.
sawa mama, nimekuelewa. Samahani kwa hilo.
Tikisa mimba ya kwanza anataka kuitoa ye, eti kisa mimba hii ya kwanza anataka kuitoa ye. Walio wengi wanatoa mimba.
Jaba,
Watafanikiwa kwa masharti ya mganga.
mbona upo kimya sana?
Haya yote umetaka wewe Kape. Ona mama jinsi gani alivyoniona mimi mpumbavu. Kama tungekuwa tumeamaliza tu sisi wenyewe, isingefikia huko. Unaniuzi sana Kape.
Jaba, mume wangu, mimi nahofia kuhusu maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Na isitoshe, kwa nini nitoe hii mimba Jaba, ikiwa wewe ni mume wangu halali wa ndoa?
Kelele wewe! Tena sitaki kusikia hayo maneno yako. Kama mimi ni mume wako, kwa nini usisikilize maamuzi yangu? Nakosa nafasi ya kusikilizwa kila siku kama wimbo, mimba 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 mimba.
Nyamaza mke wangu, ona mpaka nakufokea sasa. Nyamaza, nyamaza basi.
Kaka, ugomvi wa Kape na mumeo ni kuhusu mimba, na Kape sasa hivi ni mjamzito. Mumeo anahitaji ile mimba itolewe.
Atoe mimba? Hivi huyu mumewe ana akili sawa sawa kweli? Ha? Dada, unatakiwa uwe makini katika hili. Vinginevyo tutakuja kumkosa mtoto. Mimi nakwambia shauri yako.
Hilo nalitambua, na ndio maana nikakuita wewe ili tuje tujadili kuhusu hili.
Mimi nafikiri cha kufanya hapo, tumuite yule mumewe hapa aje kutuambia ana maana gani, kwa sababu ninavyojua mimi, mimba huleta faraja katika ndoa na mimba huleta amani katika ndoa. Sasa leo hii yeye anaposema kwamba mimba itolewe, anakuwa na maana gani? Eh? Hivi kama kutoa kwake kwa mimba ikapelekea kifo cha mwanetu na jamii iliyotuzunguka ikaja kubaini hilo, sura zetu sisi tutaziweka wapi? Tumwite hapa aje kutuambia na maana gani.
Ni kweli kaka, umeongea kweli kaka, kweli tumuite.
Fanya hivi sababu
Unyenyekevu. Mimi na imani ipo siku atakuelewa tu rafiki yangu.
Maji tayari.
Sawa, nakuja. Udumu kwenye ukweli. Jana shemeji yako amefumania. Imekuwa tatizo kubwa kwelikweli. Na nadhani najua jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke.
Labda mniweze kusema kwamba pole sana rafiki yangu Dago. Mimi naamini leo ndio utaona umuhimu wa maneno yangu. Nimekuwa nikikushauri sana na kwambia kila siku kwamba mapenzi huanza na kutamani, halafu na yanafuata mapenzi. Na usiombe kutamani ukashika nafasi. Mapenzi ya kweli hufia hapo rafiki yangu. Lakini usikate tamaa rafiki yangu.
Maana kila nikijaribu kuomba msamaha, lakini hataki hata kuelewa hata chembe.
Basi poa, piga nini cha kufanya.
Mbaya. Mke wangu amegoma kabisa kutoa mimba, na kubwa zaidi, ili swala amelijua mpaka mama mkwe.
Jaba rafiki yangu, kiukweli nashindwa nikusaidie vipi, ila kuna kitu nahisi tukifanya, kwani tukimpigia yule jamaa hawezi kutupa njia nyingine.
Eti sawa, wewe mtafute.
Halo. Samani, mpaka sasa ilipofikia hali imekuwa ngumu kabisa. Kiupande wangu imeshindikana. Sawa, nimekuelewa.
Kuja hapa kuna jambo linatatiza. Kwanza kabla ya yote, hapa nilipo nina ujauzito.
Hongera wifi yangu.
Asante. Lakini swala hilo hilo ndio linaloleta matatizo nyumbani. Na sielewi kwa nini mwenzangu anataka mimi nifanye kitu ambacho sitaki. Ndugu yenu Jaba anataka mimi nitoe hii mimba.
Makubwa. Sijawahi kusikia wala kuona.
Lakini mimi sipo pamoja naye. Na kwa nini Jaba anang'ang'ania hili swala? Au anataka aniue mimi ndugu yenu?
Sikia wifi yangu nikwambie. Mimi nitaongea naye kaka Jaba. Anajua kabisa familia yetu sisi tuko watatu tu, hatuna mjomba wala shangazi, hatuna baba wala mama. Jamani,
Shemeji, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa nikupe pole. Na pia laiti kwamba ile swala ningelijua mapema basi lingeisha kwa wakati. Mimi nikutoe pressure. Jaba mimi nitamuita, nitakaa naye chini na atanielewa tu. Kwa hiyo ninachokuomba shemeji yangu, tuliza nafsi yako, maisha mengine yaendelee.
Nitashukuru shemeji kama hili swala litaisha. Maana hili jambo linanitafuna kidogo kidogo.
usijali wifi yangu, mkataa pema pabaya panamwita. Usiwe na wasiwasi.
Tikisa mimba ya kwanza anataka kuitoa ye, eti kisa mimba hii ya kwanza anataka kuitoa ye.
Kikweli ulinisumbua sana, na kuna muda nilikataa tamaa kabisa kukupata, ila jana usiku unanipigia simu na kuniambia ombi langu umelikubali. Ase, usiku ulikuwa mkubwa kwangu sana, na usiku ulikuwa usiku wa furaha.
Amina, umeamua kunilipa kwa maumivu, si ndio? Kama unanifanyia na kikatili sana, lakini tambua jinsi gani ninavyokupenda, jinsi gani ninavyokusamini,
Unanithamini? Unajua ugumu na maumivu kiasi gani niliyopitia?
hata kama Amina.
Umejaribu kunichanganya kama zege. Sasa basi, umepuliza filimbi na mechi naicheza, na nakuahidi sitocheza. Nalipa.